Shirika la Utangazaji Tanzania TBC linatarajia kuwa mwenyeji katika mkutano wa mashirika ya utangazaji ya umma kusini mwa Afrika SADC ambao utafanyika kuanzia Oktoba 10 hadi 12 huko visiwani Zanzibar na kuhudhuriwa na washiriki zaidi ya 200. Na hapa mkurugenzi wa TBC Dr. Ayubu Rioba Chacha anaeleza dhumuni la mkutano huo huku mada kuu ikiwa ni utangazaji wa kidigitali.
TBC itakuwa ni mwenyeji wa mkutano wa 30 wa saba. Saba ilianzishwa mwaka 1993. Saba ni Southern Africa Broadcasting Association. Ni kama chama au taasisi ya vyombo vya utangazaji vya umma katika nchi za kusini mwa Afrika au zile nchi za SADC kama tunavyofahamu. Ni taasisi ambayo inajumuisha wakuu wa taasisi zile kukutana kila mwaka na kujadili masuala mbalimbali yanayohusiana na uboreshaji wa utangazaji wa umma na au masuala mengine yanayokuwa na umuhimu kwa wakati huo. Kwa mfano, katika miaka 7 iliyopita mikutano hii haijaacha kujadili swala la teknolojia ya kidijiti katika utangazaji wa umma. Na hali kadhalika katika mkutano wa mwaka huu utakaofanyika Zanzibar tarehe 10 hadi tarehe 12 Oktoba, utangazaji wa kidijiti itakuwa ndio mada kuu. Kutakuwa na mada zingine ndogo ndogo, lakini namna gani vyombo vya utangazaji wa umma vinaweza vikaendelea kuwepo na vikawa na maana kwa hadhira zake katika muktadha wa teknolojia ya kidijiti na utangazaji wa kidijiti hasa katika mitandao ambao sasa hivi umeshika kasi kitu. Lakini saba tumejenga uhusiano na taasisi nyingine kama saba, lakini yenyewe ya bara zima la Afrika, inaitwa AUB, African Union of Broadcasting. Na kupitia ushirikiano huo sasa tumewaalika pia AUB, wakuu wa vyombo vyote vya utangazaji vya umma vya Afrika wamealikwa nao pia kuhudhuria mkutano huo. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba hautakuwa mkutano mdogo, na tunatarajia kutakuwa na watu zaidi ya 200 wahudhuriaji, na katika idadi watakaohudhuria sio tu wakuu wa vyombo vya utangazaji vya umma nilivyovitaja, lakini ni pamoja na wataalam kutoka maeneo yote duniani, wataalam wa masuala ya utangazaji wa kidijiti, wataalam wa masuala ya utangazaji kwa satellite, wataalam wa masuala yanayohusiana na utangazaji na wao pia watakuwepo ama kuwasilisha mada au kushiriki kama ambavyo imekuwa katika mikutano mingine. Na niseme tu kwamba hii kusema kweli ni fursa muhimu sana kwa nchi yetu. So far tumeshapata wadau mbalimbali ambao tunashirikiana nao katika maandalizi, na napenda kupitia mkutano huu niwakaribishe Watanzania wengine, taasisi zingine ambao wanaona kunaweza kuwa na fursa au wanataka kushiriki kuboresha huu mkutano, kwa sababu sasa ni swala la nchi. Ni Tanzania inapokea wageni kutoka Afrika nzima na duniani kujadili masuala ya utangazaji.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.